Na jengo hili limekaa kwa muda mrefu. Kwa sasa wanafunzi wanasomea chini ya mti, na hatari ya wanafunzi kusomea chini ya mti ni kwamba wakati mmoja hata mtu unaweza waangukia, mvua ikikuja hawana pa kukimbilia. Sasa tunaomba kwamba wahisani wajitokeze wakuje wasaidie shule yetu ya Masuno RC.
Hii mjengo tumejaribu kuonyesha hata mpaka watu wa public health wakakuja hapa wakatembea na wakaona ile hali ambayo mjengo imekuwa ndani. Kwa hivyo wakasema si vizuri watoto kukaa ndani, na kwa vile sasa hatukuwa na mahali pengine pa kuweka watoto, hata tunashukuru tu Mungu kwa sababu ilianguka Jumamosi wakati watoto hawako kwa shule. Bure kama ingeanguka siku ya shule, saizi hatungekuwa tunaongea vile tunaongea namna hivi, maana watoto wetu wangekufa. Kwa hivyo tunawaomba mkuje mtusaidie ili tujenge haya madarasa kwa haraka, kwa sababu ni madarasa 8.
Na sasa watoto wetu wako taabani, na hata ukiangalia watoto wetu wa ECD wenye walikuwa wanasomea pale pia ndio hao wamekaa tu chini, wako pale chini ya mti. Nataka kuomba wahisani, awe President Uhuru Kenyatta, nani Ruto, awe gavana wetu Lusaka, awe mjumbe wetu mchapakazi Bwana Wamboka, hata MCA wetu na wahisani wote wengine, tafadhali wakuje kwa hii shule watusaidie.